Je, umetimiza haki yote? Ipo haki na vile vile ipo haki yote. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15, maandiko yanasema: Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Kuna maneno mawili hapo ambayo ningependa tuyatazame. Neno la kwanza ni itupasavyo na neno la pili ni haki yote. Tukianza na neno la kwanza ambalo ni itupasavyo. Hapo Bwana hajasema ndivyo inipasavyo kuitimiza haki yote, bali amesema ndivyo itupasavyo. Maana yake hiyo haki haipaswi kutimizwa na yeye peke yake, bali watu wote. Na hao watu ni wale wote walio upande wake. Ndio maana Bwana Yesu akasema imetupasa, maana yake yeye pamoja na wote watakaomfuata ni lazima waitimize haki yote. Twende katika neno la pili ambalo ni haki yote. Kama tulivyosema, ipo haki na vile vile ipo haki yote. Unapomwamini Bwana Yesu, hapo umetimiza haki. Unaposhiriki meza ya Bwana, hapo umetimiza haki. Unapohubiri, hapo umetimiza haki. Unapoishi maisha ya utakatifu, hapo umetimiza haki. Lakini bado si haki yote. Haki yote inakamilika na wewe kukamilisha ubatizo wa maji. Bwana Yesu alikuwa mkamilifu, alikuwa tayari mtakatifu kiasi kwamba asingekuwa na haja tena kubatizwa. Lakini aliona asipobatizwa atakuwa hajatimiza haki yote. Sasa kama Bwana Yesu alibatizwa ili kutimiza haki yote, mimi na wewe ni nani leo hata tusibatizwe? Au tuone ubatizo hauna maana? Kumbuka tena Bwana anasema imetupasa. Maana yake sio yeye peke yake tu, bali yeye pamoja na sisi wote kwa pamoja imetupasa kuitimiza haki hiyo ya Mungu. Katika siku hizi za mwisho, Shetani anawazuia watu wengi kwa nguvu wasitimize haki yote. Anataka waitimize nusu haki tu, kwa sababu anajua mtu akitimiza haki yote atakuwa ameshampoteza moja kwa moja, na yeye bado anataka watu wengi zaidi wapotee ili waende naye katika lile ziwa la moto. Na kumbuka, sio kila ubatizo ni ubatizo sahihi. Shetani kashafika mpaka hatua ya kupindisha ubatizo sahihi. Ubatizo sahihi ni ule wa maji mengi na kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38, na si kwa kunyunyiziwa. Bwana Yesu hakwenda kwa Yohana Mbatizaji na kunyunyiziwa. Maandiko yanasema alipanda kutoka majini na si kutoka kwenye kikombe chenye maji. Marko sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zimepasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Yohana alibatiza kwa maji mengi katika sehemu zote. Kulihakikisha hilo, soma kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 23. Sasa swali ni hili: kama tusipobatizwa kabisa au tukibatizwa katika ubatizo usio sahihi baada ya kujua ukweli, je, hatutaokolewa? Jibu rahisi ni ndio. Hatutaokolewa siku ya mwisho kwa sababu tumejua njia ya haki na hatujaifuata. Watakaopata neema ya kuokolewa ni wale ambao hawakuwahi kusikia kabisa wala kuijua njia ya haki, ambao labda pengine wangeusikia ukweli wangeweza kugeuka haraka. Swali ni je, umetimiza haki yote? Kama bado hujatimiza, basi tafuta ubatizo sahihi, batizwe na upokee Roho Mtakatifu, kwa kuwa hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu akubariki. Maran Atha.